Wanataka serikali iwajengee nyumba mahali salama ili kupunguza hasara wanazopata kila mwaka kutokana na janga la mafuriko. Wakazi hao wamesema wamechoshwa na kusombwa na maji kila mwaka na nyumba zao kuharibiwa na mafuriko, na wanataka kuishi katika maeneo yaliyo juu ili maeneo yaliyo nyanda za chini yasalie kuwa ya kilimo na ufugaji. Wanahabari waliungana na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini kutembelea baadhi ya vijiji vilivyosombwa na maji na kuona hasara kubwa iliyoletwa na mafuriko ya mwezi Desemba mwaka jana na yale yaliyoshuhudiwa hivi majuzi.
Anguka. Shamba tulikuwa tumejaribu kulima naye ilikuwa ingine tumepata kiasi chakula, ingine imeharibu na maji mingi imeenda na maji. Mfugo naye ilikuwa ni kama ingine nusu imeenda na maji, tumepata pata, lakini kama ingine zimechukua na maji kama mbuzi nini. Hali yetu ndio hizo sasa tuko naye na kijiji ndio hiyo mnaiona, hali ndio hiyo.
Tarajio letu tulikuwa ni huu mkahawa tunavuna haya maembe. Haya maembe yenyewe ndio hayo pia nayo mengi yameharibika yakiwa yako kwa maji. Kwa hivyo kufikia hivi saa hii wakaaji wa hapa mpaka saa hii hawajarudi, wako huko Gariseni High, na kulingana na hali zao hawana hali mzuri kusema ule ukweli.
Katika kijiji chote tumeweza kupata mtu mmoja peke yake. Ukiangalia katika taswira ya hapa Dumi, utapata kama hii choo imeweza ikafurika na maji na kile choo kikaweza kutoka. Nyumba zote zimeweza kuathirika. Hizi nyumba watu hawezi kuishi kwa hivi sasa. Hii choo vile imetoka katika hiyo shimo la choo na choo kikaenea.